Je, hali zawaju ibadatun am ada? Je, kuoa ni ibada au ni mazoea? Kwa maana kwamba watu wote wanaoa, yaani si kwamba ni ibada tu, mtu anangoja kufanya hivyo kwa lengo la ibada, lakini ni mazoea ya watu wote, wakishafikia umri huyo wanaoa. Baadhi ya wasomi wanaona kwamba jambo la kuoa ni jambo wanalingana watu wote, wanalifanya Waislamu na wanalifanya wasiokuwa Waislamu, wanafanya wazee, vijana, wote kwa ala hadi sawa, wote wanafanya hilo. Kwa hivyo ni ada, ni taratibu, ni mazoea ya mwanadamu akifikia huyo umri aoe. Na kama ingelikuwa ni ibada, hawangehusishwa wasiokuwa na imani kuingia katika ibada hiyo. Lakini huu muono ni muono mfinyu sana, muono mfinyu kwa sababu ya kuangalia kile kinachofanyika tu kwa mustawa watu wote, lakini hawakuangalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhalalishia kuoa na hikma ya dini ya Uislamu ya wanamume kuoa na wanawake kuolewa. Ukiangalia hikma, miongoni mwa hikma kule tulisema ni kuupamba ulimwengu kwa vizazi, na vizazi haviwezi kupatikana ila kwa njia hiyo ya watu kwenda wanaoana, wanamume na wanawake, ili wazaane. Ukiangalia hiyo lengo linaonyesha wazi kwamba ndoa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka kwa thawabu kwa mwenye kulitenda, na kila chochote ambacho mtu atakipatia thawabu hakiwezi kuwa bure tu hivyo kama ni mazoea. Kwa hivyo kauli ya kwamba ndoa ni ibada ndiyo ina nguvu, kwamba watu wanafanya ndoa kiibada. Kama watakuwepo watu wanafanya kimazoea, acha wao wafanye kimazoea, lakini Muislamu aoe kama ibada anayotakia ndani yake thawabu, na anatakia ndani yake kusamehewa makosa, na anatakia ndani yake kuingia janna kwa ajili ya ibada. Mmoja katika dalili zinazoonesha kwamba ndoa ni ibada ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika kufunga ndoa na kuishi na mke na kumhudumia, kwa upande wa mwanamme anaandikiwa thawabu na anaandikiwa ujira mkubwa, na pia upande wa mwanamke katika kuishi na mme wake na kumhudumia na kumfanyia kila linalohitajika, anaandikiwa thawabu mwanamke pia. Katika kuvunja haki za mke na kutotekeleza haki zake anaandikiwa madhambi mume. Na mwanamke pia kuvunja haki za mme na kutotekeleza haki zake anaandikiwa madhambi na analaniwa. Jamani, kitu ambacho sio ibada kitapewa hayo yote? Kwa hivyo ndoa ni ibada ambayo watu wakikusudia thawabu kwa Allah katika kutekeleza ibada hiyo, kuna ujira mkubwa na thawabu nyingi na malipo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kuelezea ubora na fadhila za ndoa, alipokuwa anawaeleza maswahaba Akawaambia, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Bud'i ni kitendo anachokifanya mtu na mkewe. Mtume akasema kwenye kitendo hicho anachofanya mmoja wenu kwa watu wake ni sadaka, anaandikiwa ujira kama mtu ametoa thawabu, yani kitu cha kuandikiwa thawabu kama sadaka vile. Masahaba wakamwelekea Mtume wakamuuliza, ya Rasulallah, ayakdhi ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu bidhalika ajr? E Mtume wa Mwenyezi Mungu, mmoja wetu amebanwa na shahawa na matamanivu, amekwenda kuzimaliza kwa mwenzake mkewe au mke kwa mume wake, halafu aandikiwe thawabu. Yani amebanwa mwenyewe, sasa anakwenda kumaliza yale matamanivu yake kwa mwenzake, kisha aandikiwe thawabu, aandikiwe ujira. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwelekea muulizaji ili ampe jawabu ambalo litamtosha asingoji kuuliza tena. Akamuuliza, araaita lau wadaaha fi lharami akana alaihi wizrun, unasemaje muulizaji? Shahawa zimempanda, amekwenda akaziweka kwenye njia ya haramu, kuna madhambi ataandikiwa hizo. Ikiwa atakwenda kuyaweka kwenye njia ya haramu matamanivu yake, ataandikiwa madhambi. Akasema hili nitaziwia asiandikiwe, amefanya zina, ndio maana ataandikiwa madhambi. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ikiwa ataandikiwa kwa kuweka matamanivu yake kwenye sehemu ya haramu aandikiwe madhambi, kwa nini sasa akiweka kwenye njia ya halali asiandikiwe thawabu? Ndio maana yake hapa. Mtume alayhi salatu wassalam kama mwenye kuwaelekeza vijana na kuwaelekeza wanamume na wanawake pia wenye kuolewa, umuhimu wa wao kuwa kwenye ndoa, maana watakuwa kwenye maisha ya thawabu, watakuwa kwenye maisha ya thawabu kuendelea. Mme ataandikiwa thawabu kwa yeye kuishi na mke wake, kama ilivyo kwenye hadithi nyingine ya Imamu Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam anasema yuktabu ala kulli ahadin minkum sadaqa hatta fima yaj'aluhu fi imraatihi au kama qala sallallahu alaihi wasallam, unaandikiwa mmoja wenu kwa kila chenye anatoa huandikiwa thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, mpaka kile ambacho amemnunulia mkewe kula anaandikiwa thawabu. Allah anamwandikia mtu thawabu hadi chakula ulichomwemelea mke. Ina maana huduma ambazo anazitoa mwanamume kwa mke haziishii kwenye daraja kwamba amemlisha mke wake au amewapa watoto wake wamekula, bali zinakwenda mpaka kuwa sababu ya huyu kupata janna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yeye kuwahudumia watu wake na kuwajali watu wake.
Na kwa upande wa mwanamke imekuja hadithi, kama sikusahau, ni katika kitabu cha Imamu Tabarani, kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam siku moja amekaa na maswahaba, akaja mama mmoja akamwambia, ya Rasulallah, inni rasulu man khalfi minan nisa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mjumbe wa waliyeniagiza wako huko nyuma, huko wakina mama wameniagiza nije kuwaulizia ili ulizo. Nyie wanamume, Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni nafasi nyingi za kupata thawabu. Sisi wanawake hatukuwekwa nafasi hizo. Tusalluna aljamaat, mnasali kila siku misikitini sala za jamaa, na haitoshi, tashhaduna aljanaiz, mnashindikiza majeneza kwenda kuzika, mnapata kila siku milima ya thawabu, qararit, milima ya thawabu mnaandikiwa. Watashhaduna aljihada fi sabilillah, na mnakwenda kupigania dini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na sisi tumekaa manyumbani kwetu tu tunakuleleeni watoto. Haoni yeye Mtume kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa bahati kubwa wanamume ya kupata hizo nafasi zote za kuchuma thawabu, na sisi tuko nyumbani tu tumekaa. Ndio nimekuja naelekezwa, nimetumwa na kina mama nije uliza ili ulizo, ili wapate kutulia rohoni. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasemezana na yule mama, akawageukia maswahaba akamwambia, araaitum imra'atan ahsana su'alan fi diniha min hadhi, mliwahi kumwona mwanamke jasiri mwenye ulizo nzuri kwenye dini yake kama huyu? Kisha akamwambia, ya sikiliza mama, akhbiri man waraaki minan nisa, nenda uwaambie hao waliokuagiza kina mama ulete ili ulizo hapa, anna husna tabaulikunna liazwajikunna yaadilu kulla dhalik, kwamba nyie kukaa kwenu kwa wema na waume zenu nyumbani, mkawahudumia, mkawatekelezea haki zao, mkalinda nyumba zao kwa amani, malipo ni kama hayo yote umetaja kwa wanamume, kuswali jamaa, kwenda jeneza, kwenda kupigana kwa ajili ya Mungu. Husna tabaul, kuwa na wema au kuishi kwa wema na waume, kuwaheshimu waume wenu, kutotoka manyumbani kwenu ila kwa ruhusa ya waume zenu, kutekeleza haki za waume zenu nyumbani, kuwepo manyumbani kwenu na nyie mnajihifadhi na mnastiri vya waume zenu, ilo nyie kulitekeleza, malipo mnayandikiwa na Allah, yaadilu dhalika kulla, yanalingana na haya ulioyauliza yote upande wa wanaume. Tayari kumbe sio suala tena la ada na mazoea, ni suala ndani yake kuna kupata janna, kuna kupata janna, na ni suala ndani yake kuna kupata adhabu kwa yule ambaye amelishika kinyume na amelipuuzia na akavunja haki zake. Kwa hivyo tunasema kwamba kuoa katika Uislamu ni ibada, anaandikiwa kwayo thawabu mtu kwa kuitekeleza, na inaweza kuwa sababu ya kumwingiza janna kwa mwanamume au kwa mwanamke.
Kwa zile thawabu zinakwenda zinalimbikiziwa kwa njia ya wema unaotenda, sawa mume akimhudumia mke au mke akisimama nyumbani kwake kwa wema kwa kumhudumia mume wake. Kila mmoja anaipata janna sawa na majukumu atayetekeleza, na anaandikiwa madhambi sawa na kuvunja kwake majukumu aliyopewa na Allah ndani ya nyumba yake. Baadhi ya wanamume hupuuzia wakadhani haki ya kuwahudumia watoto wao na familia zao ni matakwa yao. Ndio maana akiwa na ugomvi na mke, basi mtoto hamjali mtoto. Uislamu haujasema hivyo. Umegombana na mke hata kama imefikia ndoa kutengana, haki ya wewe kumhudumia mwanao inaendelea, haiishi. Habari za kuleta makesi yasiyokuwa na sababu kwa sababu ya watu kupuuza haki zao hayana maana. Unamkuta mtu alikuwa na mke, wametengana, mke ameenda na binti ana miaka 7. Huyu baba hakumuona tena ule binti mpaka siku anapata mchumba. Ndio inakuwa kelele sasa, mahari inatoka kwangu, itoke kwako, siku zote hizi ulikuwa wapi? Mpaka analelewa anafikia umri wa kuposwa, we haupo na haujui chochote, lakini siku ya mahari unapiga kifua, ni binti yangu, na kelele nyingi sana. Haya yote ni watu kutojua na haki zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali baadhi ya wanavioni wanasema inawezekana watoto wakamfunga baba au wakaomba baba afungwe iwapo atakuwa mahakama ya Kiislamu kwa ajili ya kutowahudumia, kama amewapuuzia watoto wake na nini, wakaenda kwa kadhi wakamwambia, anamfunga kumwadabisha ubaba. Kwa nini? Kwa sababu ya kutowahudumia wanaye. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuoa ni ibada na huduma za ndani ya maisha yetu katika ujumba wetu ni haki. Mwenyezi Mungu amewaandikia wale baba ambao wamewazaa watoto hao, na kina mama pia kuwahudumia waume zao sio pendekezo. Kwa kuwa amekupa kitenge basi utamhudumia, eh? Kitenge akikuja hakuna haki kufanyiwa huduma za ndani ya nyumba kama mme. Inakuwa ni jambo unalitumia sawa na matakwa yako. La, huduma zile za mke kumjali mume wake na kumfuatilia mume wake na kufuatilia hali za nyumbani kwa mume wake ni wajibu kwa mwanamke. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mlinzi katika nyumba ya mumewe, ataulizwa alivyopewa kuchunga katika nyumba ya mume wake. Kwa hivyo swala, je, kuoa ni ibada? Ndiyo, kuoa ni ibada ambayo ndani yake kuna thawabu na kuna madhambi, kuna thawabu au iqab, malipo mazuri au malipo mabaya kutokana na jinsi mtu atavyopuuzia na kuvunja haki ya mwenzake katika maisha yao ya kwenye ujumba. Ndio maana tunaona Uislamu ulifafanua ndoa inavyostahili kuwa kuanzia mwanzo wa uchumba hadi kufikia kufungwa ndoa hadi kuendelea kuishi na hadi mtoto kuzaliwa na kumlea mtoto, ili tufike kwenye lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikusudia kwetu sisi pindi tutapoishi maisha hayo ya utulivu katika maisha yetu. Swala la pili, hukumu ya ndoa, alhukmu taklifi lizawaji. Hukumu ya ndoa ya kisheria ni ipi? Je, ni wajib au ni lazima mtu aoe au sio lazima?
Ni haramu au sio haramu? Ili tujue hukumu ya ndoa, kwanza turejee kuangalia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turejee kuangalia alkhitabu shar'i, maneno yanayotoka kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa Mtume Muhammad, wanapotuamrisha au wanapotuambia maneno ambayo ni ya kihukumu, yanakuwa hayako nje ya nani tuseme nivo tatu au mistawa mitatu ya maneno. Yani uzito wa yale maneno uko kwenye aina tatu. Uzito wa maneno ambayo sheria inasema kwa kutuelekeza kwenye jambo lolote ni moja katika mambo matatu. Imma sheria inaposemea jambo inakuwa imeliamrisha, imeomba hilo jambo lifanyike, sura ya kwanza. Au sheria inapokuwa inaomba jambo, inasemea jambo, inakuwa inaomba hilo jambo lisifanyiki, sawa, sura ya pili. Kwa hivyo ima jambo lifanyike au jambo lisifanyiki. Kwa hiyo tuna aina mbili ya mwelekeo wa sheria kwenye jambo. Na sura ya tatu, sheria inapendekeza au inabalanse hilo jambo, likifanyika sawa, kama halikufanyika sawa. Hizo ndo aina tatu za usawa wa kisheria kuhusu hukumu ya jambo lolote linafanyika. Jambo lolote ima sheria imeomba lifanyike au imekataa lisifanyike au imeacha khiari kwa mtu kufanya au kutofanya. Kuna cha nne unaona kinawezekana kiakili? Hakuna. Ima ufanye au usifanye, au ufanye au usifanye, yani khiari, vitu vitatu. Hizi tatu ambazo tumesema, tukirudi kwa hizi mbili za kwanza, sheria inapokuomba fanya jambo fulani, katika kukuomba ufanye hilo jambo inakusisitiza kulifanya, lazima ufanye hili jambo, unatakiwa kulifanya hili jambo kwa kukusisitiza, au inakupendekezea bila kukusisitiza. Kumekuwa aina ngapi? Mbili hizo. Kwa hivyo kwenye kuomba kutekeleza hilo jambo, ima kuna kulazimisha au kuna kupendekeza. Na katika kukatazwa kufanya jambo, ima unakatazwa kukulazimishwa uache au unapendekezewa kuacha kuwa hilo jambo. Aina ngapi zingine? Aina mbili. Kwa hivyo tuna aina nne na ile ya tano ya kuhiarisha kufanya au kuacha. Kwa hiyo hizi ndio migawanyiko mitano ya hukumu za sheria, yaani hukumu zote za kisheria katika Uislamu, ima umeamrishwa kufanya jambo kwa lazima, hiyo inakuwa ni wajibu au lazima, au umependekezewa kufanya jambo nzuri kwa kupendekeza, hiyo inakuwa ni mandub, ni kitu kimehimizwa, ni sunna au ni jambo limependekezwa kufanywa. Kitu ambacho umekatazwa kufanya kwa kulazimishwa kuacha, hiyo inakuwa ni haramu ukikifanya, sawa. Na kile ambacho umekatazwa kufanya lakini bila kulazimishwa, bora ukiache, na ukikifanya sheria haikuoni vizuri, hicho kinakuwa ni karaha, kinachukiza mbele ya sheria, lakini hakiji kwenye daraja ya kwamba umefanya haramu. Kwa hivyo tuna aina nne ya hizo hukumu, na inakuja ile ya tano ambayo ni ufanye sawa, usifanyi sawa. Hizi aina tano zinaitwa al-ahkamu taklifia, hukumu za ambazo zinamvaa yani mwanadamu ambaye ameshakuwa baligh, anapoombwa na sheria jambo moja katika mambo ya kidini, ima hilo jambo ni wajib, ni lazima kwake, au hilo jambo ni mandubun, ni jambo limependekezwa, analiandikiwa thawabu akilitekeleza na akiliacha haandikiwi dhambi, au ni haramu, ni jambo ameombwa kuacha kwa nguvu, Ili akiliacha anaandikiwa thawabu, na akilitenda anaandikiwa madhambi kwa sababu ni haramu. Na kuna jambo ambalo amekatazwa bila kusisitizwa, ikiwa ataliacha anaandikiwa thawabu, na akilitenda amefanya kitu cha kuchukiza kinaitwa karaha. Kwa hivyo aina nne hizo, na ile ya tano ya mwisho ya kuruhusiwa kufanya au kutofanya. Hizi hukumu tano zote zinaingia kwenye ndoa. Yaani Muislamu ndoa yake au kuoa kwake inachukua moja katika hukumu tano za kisheria, sawa na hali yake na uwezo wake na kipato chake na matayarisho yake ya kuoa, ima iwe wajibu kwake au iwe ni sunna kwake au ni haramu kwake au ni karaha, jambo la kuchukiza kwake kuoa, au inaruhusiwa kuoa akitaka au akitaka asioe. Hukumu zote tano za sheria zinazunguka kwa mtu kwa ajili ya suala la kuoa. Wakati gani kuoa kwake inakuwa ni lazima, na kwa wakati gani kuoa inakuwa ni sunna, wakati gani kuoa inakuwa ni haramu, wakati gani kuoa inakuwa ni chukizo, na wakati gani kuoa ni sawa, kutooa ni sawa. Hukumu tano. Kuoa kwa mtu inakuwa ni wajibu, yakunu fardan au wajiban idha kana almukallafu yataakkadu alwuqua fi zina idha lam yatazawwaj wa huwa qadirun ala kulli nafaqati zawaj. Mtu analazimika kuoa na kutooa inakuwa kwake ni madhambi ikiwa ataacha kuoa, ikiwa atakuwa na uhakika sawa na mwili wake ulivyo kwamba hawezi kujichunga kufanya zina, sawa na mwili wake ulivyo na shahawa zake zilivyo, ana uhakika kwamba hana moyo wa kuvumilia kukaa bila kuoa, na akawa na uwezo wa kutoa mahari na kumhudumia yule atayeolewa, wajibu aoe. Huyu mtu ni lazima aoe, kwa sababu kama hakuoa hatasalimika na haramu, hana huyo uwezo. Ndio maana kuoa kwake ni kinga na ni tiba, inamustiri kwenda nje na kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kujistiri. Kwa hivyo kama mtu anajihisi mwili wake una joto sana, mwili wake unaathirika sana masuala ya shahawa, ya matamanivu, na ana uwezo wa kuoa, kukaa anajiziwia kuoa ni kama anajiweka kwenye balaa, anajiweka kwenye kuangamia, kwa sababu hatoweza kujiziwia na mwili wake ndio huyo unamtuma na unachangamka, hauna baridi. Basi huyu kwake kuoa inakuwa ni wajibu, kwa sababu kitu ambacho hauwezi kujilinda na haramu mpaka umekifanya, basi usikiache. Hawezi kujilinda na haramu mpaka afanye jambo hilo, yani aoe. Bila hivyo hawezi kujilinda. Basi huyu kwake kuoa inakuwa ni wajibu, ili aepukane na kuingia katika haramu. Tayib, hiyo kuoa kwa mtu inakuwa ni jambo la lazima aoe, lazima aoe kwa sababu hawezi kujilinda na suala lile la matamanivu yake. Tayib, pia Kuoa inakuwa kwa mtu ni sunna, ni mandub, ni jambo ambalo limehimizwa, sheria inalisukuma kwa kasi lifanyike, ingawa haikulazimisha. Yani sheria inakuhimiza ufanye hilo, ya maashara shabab, enyi vijana, anahimiza Mtume. Ikiwa yule anayehimizwa kuoa ana uwezo wa kuoa, ana uwezo wa kuoa, lakini aminan ala nafsihi, ana uhakika kamili kwamba hawezi kumdhulumu mke akimuoa, sawa. Kisha huyu mtu haisi matamanivu mengi yanayoweza kumuingiza kwenye haramu, hana, yani mwili wake hauna joto la kumuingiza kwenye haramu, anaweza akajiziwia akajistiri kwa muda fulani. Kwake yeye tunasema kuoa ni jambo linapendeza, sio wajibu, kwa sababu anahisi kama ana uwezo wa kuzuia yale matamanivu, lakini uwezo wa kumhudumia mke anao. Maadama ata uwezo wa kujizuia, kuoa kwake inakuwa ni jambo mustahabun au mandubun, linapendeza au limehimizwa na sheria kufanyika bila kulilazimisha, kwa sababu ya hali yake yeye. Kwa hivyo yule wa kwanza tumesema ni wajibu kwa sababu ana uwezo wa kuoa, mwili wake uko sawa, ana uwezo wa kumhudumia mwanamke na hana nia ya kumdhulumu, lakini pia hana uwezo wa kuvumilia kubaki bila kuoa. Kama hakuoa atafanya makosa tu, huyu kwake kuoa inakuwa ni wajibu. Lakini kama ana uwezo wa kujimudu, mwili wake hauna joto, ana uwezo wa kumhudumia, ana uwezo wa mahari na hana nia mbaya ya kumdhulumu mwanamke, lakini anaweza kuvumilia kutooa, kwake kuoa inakuwa ni mandubu, ni jambo la sunna, sio jambo la lazima kwa sura kama hiyo. Hukumu ya tatu ni ule ule mtu wa kwanza, ule ule mtu wa kwanza ambaye ni mwanaume hana, yani matamanivu yake ni mwanamume, lakini ana matamanivu ya kuoa, ana matamanivu ya kuoa, lakini nafsi yake hana uhakika wa kumtekelezea haki mke wake. Yaani huyu mwanamke mimi nitamhudumia, nitamfanyia haki zake zote, hilo hana huyo uwezo na hana huyo uhakika wa kuweza kumfanyia mume wake, mke wake yale ambayo anaombwa na sheria. Ni mwanamume lakini hana uwezo wa kumhudumia mke wake yale anayeweza kumhudumia, bimaana atamdhulumu haki zake ikiwa atamuoa. Sawa, akang'ang'ania kuoa tu kwa hiyo sura, akang'ang'ania kuoa kwa hiyo sura, na yeye ana hakika kwamba uwezo wa kumhudumia sina, kwa kwake ni haramu, kwa sababu anaenda kuingia kwenye nafasi na ana uhakika wa kuvunja haki za Mwenyezi Mungu kwa mwenzake, kwa kwake ni haramu. Haruhusiwi aowe, asubiri aone kama uwezo wa kuhudumia utakuwepo.
Au ana uhakika kwamba huyu mwanamke nikimwoa si nitamtendea haki yake, nitamdhulumu, ni haramu kumwoa, kwa sababu hauwezi kuepukika na ile haramu utaifanya, ila uache kuoa ndio utasalimika. Kwa hivyo, na ukimwoa utafanya hiyo dhulma, na hii mara nyingi inakuja kwenye wake zaidi. Mtu anataka kuwa mke wa pili, wa tatu, ana uhakika kama sintafanya huduma ipasavyo, sintamtekelezea haki yake ya kuishi, sintamtekelezea haki yake ya kumgawia kama dini inavyosema kwa usawa, ila una uhakika nalo, kwa nini ukaoe? Kwa nini uende ukaoe ukaingie kwenye makosa? Kwa hivyo hiyo kuoa kwako inakuwa ni haramu, kwa sababu unaenda kufanya jambo na una uhakika kwamba hautalitekeleza ipasavyo. Tayib, ikiwa huyo mtu anatamani kuoa na uwezo wa kumhudumia mwanamke upo, lakini hofu sasa, uoga ule ndio unakuwa uko kwake, hivi kweli nitaweza? Ule uoga ndio unakuwa unamtia wasiwasi. Kabla hajachukua maamuzi ya kuondoa ule uoga, kwenda kuoa kwake ni karaha, kwenda kuoa kwake inachukiza, kwa sababu bado angali kwenye hali itamtia kwenye nafasi ya kutotekeleza haki ipasavyo. Kwenda kuoa kwake inakuwa ni jambo la kuchukiza, kwa sababu ile ya kuwa na mashaka, naweza nikadhulumu, nafanya hivi. Ule wa kwanza ni haramu, ana uhakika kabisa kwamba hatotekeleza uadilifu, huyo hana maana hata kuoa. Huyo wa pili anategemea naweza nikahudumia, lakini uoga wa kutotekeleza haki ndio uko mbele. Kwenda kuoa kwake inakuwa ni karaha, ni jambo la kuchukiza. Tayib, ikiwa kwake kuoa ni sawa au kuacha ni sawa, hii inakuwa ni mubah. Ni mfano wa mtu yuko na mke mmoja anaye, kwa hivyo kuhisia kuongeza mwingine kwake ni sawa na kutoongeza mwingine ni sawa, ikiwa mwili wake haumlazimishi na anatosheka na ule mmoja, ni sawa. Kwake kwa ni ile hukumu ya tano, mubah. Akienda kwa ule umoja abakie naye ni sawa, akitaka kuongeza mwingine ni sawa. Inakuwa sheria inamwacha khiari kwenye atachukua panamtosha. Kwa hizi hukumu tano ambazo sheria imeziweka kwenye suala la ndoa ni kutaka kila mtu aende kufunga ndoa kwenye nafasi na kwenye kiwango ambacho anaweza. Asende mtu akafunge ndoa kwenye nafasi ambayo hawezi, au akajitia kwenye nafasi nzito kwake, na lihali ni majukumu ambayo wakati akiamua kabla hajayachukua hayamlazimu, lakini akishayachukua yale majukumu kwake inakuwa lazima ayatekeleze. Katika sura pia za kuoa kwa haramu ni mtu ambaye anaoa baada ya kueneza idadi, akiwa na wake wane hawezi kuwa mke wa tano, wala hayupo huyo, kwa sababu hakuna mke wa tano katika Uislamu. Kuoa kwa huyo mtu nakuwa ni haramu, sawa. Kuoa kwa huyo mtu nakuwa Ni haramu. Katika kuoa ambako inajuzu aowe ni kwa ule mtu ambaye hana nguvu ya kuoa, hana nguvu ya wanaume, lakini anapata aibu kwenye jamii iwapo atabaki miaka bila kuoa. Watoto watasema yule mbona haoi? Umeshaona, akawa anaona ile aibu, au akakosa mtu wa kumhudumia, namna ya kula vizuri hivyo, ikamjia hisia kwamba aoe mtu ambaye atakuwa anamhudumia nyumbani na yeye apate wepesi wa huduma, mke wa kumhudumia, amfudie, amwandalie nyumbani kama kawaida. Inajuzu aoe, lakini kwa sharti amweleze yule atayeolewa alivyo, kwamba mimi nakuoa, mimi nguvu zangu hakuna, lakini nahitaji mtu akunistiri ndani, kunisaidia shughuli zangu na kunihudumia ndani, tukae, lakini masuala ya shughuli sina. Yule akimkubalia kwa yale ambayo amemwambia, akakubali kuolewa kwa lile alilolisikia, kwake kuoa ni mubah na ule kuolewa ni mubah. Yaani wanakutana kwa ajili ya kusaidizana mambo fulani ndani ya nyumba, mume amsaidie huyu mke kimaisha na yeye amsaidie katika kupanga mambo yake ya ndani ya nyumba. Inakuwa ni mubah ikiwa ataelewana kwa hilo, na inakuwa bora kama akioa mtu ni mtu mzima ambaye ana watoto hivyo, hatakuwa na haja ile kusema kwamba abakie katika hii hali ya kutokuwa na watoto kwa sura kama hii. Anaweza akaoa mtu na yeye hana nguvu ya chanaume, akaoa, kwake ni mubaha, kwa sharti akubaliane na yule mwenye atakuwa mchumba wake, kwa mimi nakuoa kwa lengo uwe ndani kwangu, unipikie chakula, unihudumie, na mimi nitoke ndani kama mme, lakini sina nguvu za chanaume, na mimi nitakuhudumia kama mke, kama kawaida tuishi. Hiyo ikifanyika, hiyo ndoa ni mubah, sio wajibu wala sio sunna. Ni mubah, ni kitu ambacho kinaruhusiwa maadama wamekiridhia wote wawili, kinaruhusiwa. Hizo ndio tumesema aina tano za hukumu kwenye ndoa ya mtu. Tayib, katika hali ya kawaida hapo tulikuwa tunaangalia watu sawa na walivyo kinguvu, walivyo kimatamanivu, tukawagawa. Sasa kwa hali ya kawaida, kwa jumla, tuiweke wapi ndoa? Kwa hali ya kawaida, kwa wengi katika Waislamu, ndoa kwao ni jambo lenye linapendekezwa sana na Uislamu, sunna ya mkazo kwenye Uislamu, mtu asiishi bila kuwa na mke, asiishi bila kuwa na mke. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesisitiza watu kuoa na kuwa na wake, waishi katika hali ya maisha ya mke na mume. Kwenye hadithi nyingi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa hadithi hizo hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anayesumulia kisa cha watu waliyekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwauliza wake wa Mtume baadhi ya ibada anazozifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakaja kuuliza, ni watu watatu. Walipofika kwa Mtume Wakauliza yale ambayo Mtume anafanya, wakaelezwa na wakeze Mtume ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliposikia wakawa kwamba wameona ibada za Mtume ni ndogo, sio nyingi. Si Mtume analala usiku, anaamka, Mtume anafunga siku fulani, siku zingine anakula. Walipoona kama pengine zile ibada sio nyingi, wakaambizana, sasa mwa mtajilinganisha na Mtume, yeye alishasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia kama yangekuwepo, na yatakuja baadaye kama yangekuwepo. Sisi naye tutajilinganisha wapi? Sisi tunafaa kufanya zaidi. Sasa kama tunafaa kufanya zaidi, kila mmoja ajikubalishe chenye atafanya katika maisha yake cha kuonyesha kwamba amejitoa muhanga kwa ajili ya jambo hilo. Mmoja wao akasema, ama mimi sausalli laila abada, nitasali maisha mazima usiku wangu, haitofikia siku mimi nitalala. Mtume anasali robo ya mwisho wa usiku, na mimi nitasali usiku mzima. Mwingine akasema, wa ana asumu dahra wala aftur, na mie nitafunga umri wangu wala sintokula mchana. Mwingine akasema, naona habari za kuoa zinawashawishi sana watu, wa ana a'tazilu nisaa fala atazawaju abada, na mimi sasa natengana na habari za kuwaoa wanawake, sintaoa maisha yangu, nibaki kwenye ibada tu. Wakaondoka. Hayo wameyasema pale, wakaondoka zao. Akaambiwa maneno yaliyosemwa na wale. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akawafata wale watu baada ya kuambiwa nao, akawasogelea akawaambia, antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyie ndiye mlikuja nyumbani mkaambiwa baadhi ya mambo mkasema hivi na hivi na hivi. Wakasema ndiyo ya Rasulallah. Mtume akamwambia, sikilizeni, ama wallahi inni la akhshakum lillahi watqakum lahu, sikilizeni na kuwapieni kwa jina la Allah, mimi ni zaidi yenu kumcha Mwenyezi Mungu na ni zaidi yenu kumwokopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mtume anzie hayo? Kwa sababu wao pale walipochukua haya maamuzi, hisia zao ilikuwa wazidishe ucha Mungu, wawe wacha Mungu wakubwa, kwa kuona kwamba Mtume ibada zake ni finyu, ni ndogo. Sasa ikawa Mtume kwanza avunje hiyo itikadi yao, huyo msimamo wao wa kuwaonyesha kwamba pamoja na yote watayafanya, Mtume bado ni mcha Mungu kwao zaidi, bado ni mwenye kumnyenyekea Allah zaidi. Sikilizeni, mimi namwokopa Allah zaidi yenu na ninamcha Mwenyezi Mungu zaidi yenu, walakini usalli wa arqud, lakini hata hivyo nasali usiku na ninajipa muda wa kulala, wa asumu wa uftir, na ninafunga siku fulani na siku nyingine nakula, wa atazawaju nisaa, na ninaoa, ninajenga familia. Kumbe kukaa eti unajipinda ibada hauowi, eti ndio utafanya ibada sana, si kweli. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Sasa aelewe, mtu yoyote atakwenda kinyume, atakengeuka sunna yangu akaishi bila hiyo sunna, hayuko pamoja na mimi, hayuko pamoja na mimi. Taibu, ule mtu ambao umetuambia kama akihisi kama hawezi kufanya zina, lakini uwezo wa kuoa nao haijawa wajibu kwake, lakini sheria inamuhimiza afanye hicho kitendo.
Hata kama sio lazima, kwa ajili ya hizo thawabu nayo malipo. Kwa hiyo hadithi hii imeonyesha wazi kwamba kuoa ni jambo la sunna ambalo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama amelifanya, na watakiwa umma wote wafanye jambo hilo, kila atayekuwa na uwezo. Halafu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa sahabatuhu dawamu ala zawaj walau kana mubahan ghaira matlubin min ash-shari kana tafarragha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam was-sahabatu lilibadati. Kwa hivyo ingelikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam maisha mazima na masahaba walioa tena, hawakuoa mke umoja kwamba alioa basi akasahau. Walioa na wakaendelea kuongeza wake zao hivyo sawa na haja ya kila umoja. Kumbe kama ingelikuwa suala la kujishughulisha na ibada sana ndo bora, Mtume hangeingia kwenye hili jambo, na yeye angebakia anajishughulisha na ibada sana akaacha kuoa. Kwa hivyo kuoa kwao ni sunna yenye inaonekana imependeza, ni sunna yenye imekaziwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ule mtu ambaye anaweza akajistiri kufanya zina kama ana uwezo wa kuoa, lakini akaacha kwa sababu ya itibarati zingine zingine, sababu zake zingine, lakini kwa sharti ajilinde au asiwi ni mtu mwenye joto, hawezi kujiziwia. Akiwa tu ni huyo, basi kuwa ni wajibu kuoa kwake, inakuwa ni wajibu ili astirike na epukane na haramu. Taib. Imam Daudu Dhahir yeye hakuona kwamba suala la kuoa ni suala la kujadiliwa. Suala la kuoa hakuna kuangalia mtu anachelea, yani kujizuia zinaa au hachelei, maadama ni mtu ashakuwa baligh na ana uwezo wa kuoa, kuoa kwake ni wajibu. Kama hakuoa anaandikiwa madhambi. Hii ni madhhabu Dhahiria, na wachache sana ambao wanaisema kauli hii. Akachukua kauli yake Mwenyezi Mungu asema, wankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum, waozesheni wajane miongoni mwenu wale wasiokuwa na wake au waume miongoni mwenu, na pia watumwa miongoni mwenu muwaozeshe, wa imaikum, na vijakazi wenu muwafungishe ndoa, in yakunu fuqara, ikiwa watakuwa hali yao ni ufuke, hawana chochote, yughnihimullahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawatajirisha kwa fadhila zake. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, enyi kundi la vijana, yule anaye uwezo wa kumhudumia mwanamke miongoni mwenu na ana nguvu za mwili aoe, fa innahu aghaddu lilbasar, kuoa kutamfanya macho yake yahifadhike, hata kwenda anaangalia angalia barabarani. Wa ahsanu lilfarji, kuoa kutamtakasa ubinadamu wake utakuwa sawa, hata kuwa anarukaruka. Waman lam yastati falaihi bisawm, na yule mwenye hawezi sasa kuoa kwa ajili ya kukosa uwezo, lakini mwili unataka na nguvu za mwili anazo, lakini uwezo wa kipato hamna, basi huyo awe anafunga sunna na siku ya Alhamisi na Jumatatu na bedha kwa wingi. Kwa nini? Fa innahu lahu wijaa, kwa sababu ile saumu za sunna zinampunguzia matamanivu yake. Yani ukishinda bila kula kutwa nzima mpaka jioni, Hata ukila kidogo usingizi tayari unalala. Sio yule ambaye mchana yuko tayari ameshiba na mwili uko sawa, mwili unachemka, huyu inakuwa ni taabu. Akifunga saumu za sunna mara kwa mara zinapunguza kasi ya matamanivu sana kwake, kwa sababu ya ile kutokula muda mrefu na kutokunywa muda mrefu, na ule ucha Mungu na khushuu inayemfunika kutwa nzima, na yeye akiwa kwenye ibada ya saumu. Kwa hivyo ikawa dalili, wanasema unaona, Mtume amesisitiza mpaka kumwamrisha mtu kuswaumu maadama hana uwezo wa kupata mahali ya kuoa. Kwa hivyo ikaonyesha kwamba yule ambaye ana uwezo wa kuoa huyo ni aula aoe. Ikiwa Mtume amemwamrisha mwenye hana uwezo wa kuoa afunge, basi kuamrishwa mwenye ana uwezo wa kuoa kuoa inakuwa ni aula. No, muono wa madhhabu dhahiri, lakini sahihi wallahu alam, hiyo kauli ya kwanza kwamba kuoa liachwe kwenye uwezo wa kila mtu sawa na zile hali tano ambazo tulizitaja kule mwanzo. Taib, katika dalili ambazo hii kauli imejibiwa kwazo ambazo kwamba kuoa sio wajibu kama alivyosema Daud Dhahiri, ni kwamba zimepokelewa hadithi nyingi ambazo zinahimiza kuoa bila kulazimisha. Miongoni mwa zile hadithi maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, ad-dunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiha azawjatu saliha, na kiburudisho bora katika starehe ya dunia ni mke mwema, ni mke mwema. Ukimpata mke mwema na mtiifu, huyo umepata yani utajiri wa kila kitu, zaidi ya utajiri wa mali na dhahabu. Halafu hoja ya pili, wako baadhi ya maswahaba zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walifariki hawajaoa, na Mtume alaihi salatu wassalam alijua kama hawa hawakuoa, na hakukataa wala hakuwakemea kupunguka imani yao wala dini yao, maadama wao hawajafanya kile kitendo cha kuoa. Ingawa kwamba alikuwa anawahimiza kuoa, lakini hakuwakebei au kuwakosesha amani au kuwakatisha tamaa ya kwamba hawana chochote mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa hawakuoa. Hii ni kuziwia baadhi ya madai kwamba mtu kama akiwa na uwezo wa kuoa alafu hakuoa na hakufanya zina wala kufanya chochote, lakini wanamuonyesha kama huyu ataingia motoni. La, na hadi hakufanya jambo lolote la haramu, lakini amekosa ujira, amepungukiwa na sababu ya kumiliki ujira mkubwa mbele ya Allah. So, moja katika sababu ya kupata ujira ni kuwa na mke, ni kuwa na watoto. Kuwa na mke, kuwa na watoto ni vurugu kweli, lakini ni ujira mkubwa kwenye mizani yako siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe ameleta nasaha yake akasema, huu ni muono wangu sawa na jamii ya Kiislamu na umma wa Kiislamu kwenye hili suala la kuoa. Akasema aqwalul fuqaha ambazo zimetangulia, yani maneno ya wanavyoni yaliyotangulia hapo mwanzo ya kuonyesha Namna jinsi ndoa na uzito wake na daraja yake ilivyo sawa na upeo wa kila mtu katika maisha yake. Lakini ikiwa kuna kijana wa Kiislamu ambaye yaajizu, anashindwa yeye kuoa kwa sababu ya hali ya maisha yake, lakini kijana swalih, mtu mwema, mcha Mungu, ambaye anatekeleza swala tano kwenye jamaa, kijana huyu akawa hana uwezo wa kukusanya mahari kwa kuoa, na hasa ikitizamwa kule kwenye nchi zao, sio kila mtu anapata mahari ya kuoa. Si tumshukuru Mungu tu zangu hapa kwetu nchi za Afrika, tumshukuru Mungu, mtu 200,000 unapata mke, 300,000 500 unapata mke, shukuru Mungu. Huko wenzetu huko Warabuni, yaani mtu anatumika miaka 10 anatafuta mahari, anaanza kaambia dala 30,000 mahari, dala 20,000, inabidi aweke kila mwezi 100, 200, 300, miaka hata 10, miaka hata 5, 6, anaingia mpaka miaka 40 hajapata mahari ya kuoa. Sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hii neema Allah ameijalia ni nyepesi sana kwetu hapa. Ndio anasema kwamba kijana kama huyu ambaye ghairu qadirin maliyan, kiuwezo hana, lakini msimamo wa dini ni mkubwa, sawa, na hana uwezo wa kujizuia kwa kupitia saumu. Ana saumu lakini haitoshi saumu kukata matamanivu yake, bado anaendelea kuwa na shahwa kijana huyu. Fa innahu yajibu ala almujtama, ala almujtama. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni wajibu kwa jamii, wenye uwezo kwenye jamii kumwozesha, aweze kustirika, asifanye haramu. Ikiwa atakuja kuingia kwenye haramu, na kuna watu wana pesa zingine wanazitupa hovyo, wanapata madhambi kwa sababu hawakumwezesha kufanya kitu ambacho kitamkinga na haramu, na uwezo huyo wanao. Lakini kwa sharti, kijana kama huyo akionekana anahitaji kusaidiwa, awe ni kijana ambaye anashuhudiwa kwa wema na kuhifadhi sala tano kwenye jamaa, halafu asipewe pesa mkononi. Kama ni posa sehemu fulani aagizwe tayari, wazee waende wakaongee huko, tayari wamlipie mahari yake, hivyo takrima kwake, halafu aozwe kwa njia kama hiyo, ifafuhum anil haram, ili wawatosheleze kwenda kwenye haramu kwa wao kupata wenza katika majumba yao. Halafu hili jambo pia lisifanywe kwa ubaguzi. Ikiwa namtazama ule hapana. Ikiwa ni hivyo, bora liachwe, kwa sababu litaleta fitna kwenye umma na madhara yake yatakuwa makubwa ambayo yataleta kuwabagua Waislamu baina yao. Lakini ikifanywa kwa bila kumbagua mtu, kabila yake, rangi yake, mkoa wake, habaguliwi, wakaweka tu principles wataangalia, kila mwataeneza hivyo, akichangiwa akapewa, itakuwa sio vibaya vijana kuwatoa katika hiyo hali ya umakiwa na kuwaweka katika hali ya kuwa na wake na kujenga maisha yao na familia zao. Hii ni njia ya kwanza ambayo inaweza ikachangia kupunguza alunusa au kupunguza watu kukaa bila kuoa, kupewa mchango kijamii kwa sura kama hiyo. Njia ya pili ambayo inachangia kupunguza idadi ya watu kwenye kukosa kuoa ni kupunguza gharama Za huduma za ndoa, kuanzia mahari na hadi vinavyotakiwa na vinavyoombwa na baadhi ya familia kwa wale wenye kuja kuchumbia, viondolewe, visiwe na maana. Yaani mtu akija kuchumbia ishajulikana wazi, tuma watu utakavyo, kama hujaweka barua na 100,000 au 150,000 haukubaliwi uchumba. Haya mambo hayana asili wala hayapo kwenye dini. Yaani uchumba sio mpaka uandike barua na uweke pesa, na alafu anajua percent. Ukituma mahari, ukituma ile barua na 100,000 waishajua kama mahari ni milioni. Ukituma barua na 50,000 waishajua kama mahari ni 500,000. Ya bidai ma anzala Allahu biha min sultan. Hivyo watu waishajiambia hivyo. Haya mambo yote yaondoke, na jamii sioni uzito wa kijana akimwona mzee wake, mkwe wake pale, mzazi wa binti anayemtarajia, hata akimwambia mwenyewe kuna shida, mzee, mimi kwa kweli nitaka uniruhusu kuja nyumbani. Na mzee sioni kama ni ukosefu wa adabu, bali huu ni mwanae, kijana wake. Pawepo ule urahisi wa hilo jambo, kwa sababu kuendelea kuliwekea hili jambo uzito linawakosesha vijana kwenda kulifanya, halafu makosa yanakuwa mengi, na yale makosa yakiwa mengi yanatukosesha rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye jamii zetu. Kwa tupunguze gharama zinazoombwa kuanzia mahari, kuanzia huduma za sherehe, mfumo wa kufanya masharehe ubadilike, ubadilike. Badala yake kufanya sherehe kubwa kubwa ziwe ni zawadi za wale wenye kufunga ndoa, zawadi za wenye kufunga ndoa. Mathalan, wazee mjini tumemchangia au tuwachangachanga kijana fulani, mashallah, afanyiwe walima. Tumekusanya hata milioni hata 2 au moja au 1.5, afanyiwe walima. Ile pesa zote tunanunua chakula, tunakodi sale, tunafanya walima. Ule kijana anaoa, mashallah, hatujui mazingira iko nayo ni gani, pengine kuna madeni ameyachukua. Baada tu ya kuoa wiki moja tu anaanza kudaiwa, na sisi tumepokonya milioni na nusu kwa ajili ya siku moja. Tumemsaidia? Hatujamsaidia kitu ule kijana. Huyu tumemsaidia huyu kwenye harusi yake, huyu tumechanga milioni 3, mmempa yeye, mmekula wali nyie mkamaliza. Kumbe sio hivyo, mnataka kumsaidia ule kijana yeye. Haya, kitita chake mmemchangia milioni na nusu kijana, hizi ni yeye sasa akiamua nitafanya walima, kwa nini lazima ite mji mzima? Ndugu zangu, kuna lazima ite mji mzima? Sio lazima. Kuna mmoja katika wa ndugu zetu kijana wake ampa sharti, mimi nataka kuoa baba, lakini sitaki uzidishe watu 10 kwenye sherehe. Mzee akachanganyikiwa, aje utakuletea lawama kwa watu na watu 10, kama akizidi 10 ondoa sendi. Mzee akachanganyikiwa, akaniita, shekhe, mtoto amenipa masharti, amepatia. Wewe sasa ukitaka sikuoa tu wewe, watu 10 wanaotaka basi maswala yaishe. Hapo mengine wewe ukitaka sasa kuita watu wako baadaye, lakini wake ameshafanya. Kwa hivyo watu kuwaita si lazima mpaka uite mji mzima, na unaweza ukaita mji mzima, ni lazima uite mji mzima tule wali? Hatuwezi kufanya kitu kingine. Yani tujaribu kupunguza, yani kwa kutaka kufanya hili jambo liwe jambo la kawaida, watu waone ndoa ni kawaida, tupunguze ule uzito. Sawa, uzito wa mahari kwa wazazi, kukatia mahari. Na unajua wanakatia mahari nyingi siku hizi kwa nini? Wanahesabu kilo ya mchele, wanahesabu nini hivyo. Sasa utakata mahari ya 300,000, kilo ya mchele imeshakuwa 5,000. Sasa mtu amekuja kuoa mchele, kwa hivyo anakuja kuoa, mkatie mahari atayoweza, alafu mwekee watu watano tu, ulete watu watano kwenye ndoa basi.
Na ndoa nyingi zimefungwa kwa hali kama hiyo, ndugu zangu, wallahi zinadumu. Watu 10, watu watano, zinadumu vizuri, na zile waliita dunia nzima, hizo ndoa zinafeli. Kwanza pako wa kijicho, wale wale wamekuja kwenye ndoa ile wanaanza kuangalia macho si ya kupendeza kwenye hiyo ndoa na kuionea husda. Sasa unataka iwe na baraka na watu wameshaionea husda. Kwa hivyo tupunguze gharama za mambo ya ndoa, ndugu zangu, kwa ajili ya kuwawezesha vijana kuoa. Tupunguze mahari kwa binti wenye kuolewa, tufanye sherehe zenye wastani, kuwa kwenye mustawa kati kwa kati. Basi sio lazima. Kuna mambo tukiyazoea tukaenda tunayaacha, tunajizoeza, tutakwenda tunawapeleka vijana wetu watakuja baadaye kwenye hali nzuri. Chakula cha harusi ni chakula cha ushirikiano. Wakati mwingine ifanyika israfu, mtu anapanga chakula hapa, wamekaa watu 200, wanasimamishwa watu 10 waende, wanapakua chakula watu 40 bila aibu. Wewe umesimama umewaona wenzako kama 200 wako pale, unakwenda kwenye meza unapakua chakula watu 4. Takriban ndoa nyingi tunazofanya, kuna aina ya chakula inaisha na ile ile safa ya kwanza imesimama. Kweli si kweli? Na wakati haiwezeshiwa hivyo, ile ile safa ya kwanza imesimama, imemaliza kila kitu, wale wa nyuma nyuma wote watakula ubwabwa na maharagwe, basi vitu vyote vimekwisha. Huyo huyo mtu atakwenda kwenye samaki ale, atakwenda kwenye kitoweo kile cha ng'ombe ale, kitoweo cha mbuzi kimekangwa vile achukue, kama kuna nini. Sasa billahi alaikum, hawa waliokaa nao vipi? Ikiwa maswahaba ilifikia hao wale waliotutangulia, mtu wakafa kwa ajili ya kiu cha maji, kwa kuona nani ataanza kunywa maji, kila mmoja anampa mwenzake, fulani yuko zaidi yangu anampa, mpaka wakafa wote na gilasi ya maji iko mikononi mwao, lakini kila mmoja anataka mwenzake ndo aanze kunywa hiyo gilasi. Ilianza kwa kwanza mpaka wa 10, inafaa kwa wa 10 anaambia, anaomba irudie kwa wa kwanza, wanampelekea ishakufa kwa ajili ya kiu. Hivyo pawe ule moyo wa mtu anahisi kama wale ndugu zangu nao pia, chukua kile ambacho kitatoa. Halafu ukija kuangalia chakula, sherehe imeisha, yale masahani ya wale watu, chakula chote kipo, wamekichezea chezea kikabaki. Sasa ulichukulia vingi kwa nini? Na kuna ndugu zako wamebakia hawakupata. Haya yote ni mambo ambayo ili kuyatibu ni kuondoka katika haya mambo. Fanya chapati moja umwekee mtu pale, chapati moja umwekee pale. Hakuna mtu kujipa, zimewekwa moja moja kila mtu. Stari ni kufurahi, kisha watu wanaondoka. Tufanye vitu vya kawaida ili kuwarahisishia vijana wasioni uzito. Huyu uzito huko unaletwa kila siku kwenye maisha kwa sababu ya gharama zinazofanyika kwenye mambo ya ndoa. Ndio maana mahari inapanda, na huduma zinaombwa ombwa ni nyingi, vitu kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kupitia njia kama hizo kwa minajili ya kuwasaidia vijana. Njia ya tatu katika njia ambazo zinachangia kupunguza uzito wa gharama za kuoa, azawaju jamaa, kuoa kwa pamoja. Tuwazoeze vijana mjini kuoa kwa pamoja. Asani, Yusufu, Juma, umri wao unakaribiana, na tunasema wanataka kuoa. Kwa nini sasa msioe kwa pamoja? Yaani kila mmoja atoe mahari kiasi, alafu sherehe moja. Uona kilo ngapi? 20. We ngapi? 30. We ngapi? 30. Kinakuwa kilo ngapi? 60. Billahi alaikum, tukiitwa mjini tutamaliza huyo wadi. Watu vijana watu wote wanaoa kwa hii kile chakula, wamama wanakusanyika wanapika hicho chakula, walima ile wanachangia, vijana wote watatu, kila mmoja anakuja, wageni ni wale wale Waislamu wataitwa. Akifanya Juma leo ataita wale wale wakina mzee Juma, mzee Hasani ndio watakuja. Kesho kutwa akifanya Huseni ataita wale wale. Kwa nini msiwakusanyi?
Siku moja vijana wakafanya walima yao, kila mmoja akachangia kiasi chenye anaweza. Mimi naweza kilo 15, kilo 10 au 20 za wali, za mchele na kilo 10 za mboga. Mwingine akaleta kilo 10 za mboga, kilo 20 au 30 za mchele, mwingine hivyo, na tunachangia. Walima inakuwa kubwa, watu wote wanakula, lakini baba harusi wetu wote wako pale mbele yetu. Azawajul jamaa. Hili jambo linawezekana na likawa ni njia mojawapo ya kupunguza uzito wa gharama zinazofanywa na mafamilia kwa ajili ya kuwaozesha vijana wao. Kijana wa mzee Hasani, kijana wa mzee fulani, mzee fulani, wote wamefunga ndoa na mashallah, na tumekusanya wamama mjini, mashallah, kila mchele umekuja, na hii wala hakuna aibu, bali ni ndio jambo la mapenzi na undugu na uhusiano mzuri. Vijana wanafanya sherehe fasi moja, tunasherekea fasi moja, watu wanakula wanafurahi kwa gharama ndogo kila mtu. Hizi njia ndugu zangu zikifanywa kwenye jamii, vijana watapata wepesi sana wa kuweza kutekeleza ibada ya ndoa, na kwa sababu ule uzito ambao uliwachosha utakuwa umepunguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wale wanayesikia maneno ya Allah wakayachukua mazuri wakayafanya na wakatekeleza, na yale yasiyokuwa sawa wakajiepusha. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.